Wajumbe wa mkutano wa nne wa majaji wa mahakama kuu za Umoja wa Afrika unaofanyika Kampala huko nchini Uganda wamesema majaji wana nafasi kubwa ya kusaidia kuimarisha utulivu na amani katika nchi zao kama watazingatia maslahi ya nchi wakati wa kutoa maamuzi ya kesi mbalimbali zikiwemo zinazohusiana na masuala ya uchaguzi. Mwanahabari wetu Asraji Mvungi ana taarifa zaidi akitokea nchini Uganda.
Mtaalamu mwandamizi wa haki za binadamu kutoka Umoja wa Afrika AU wameyasema hayo wakati wa majadiliano ya mada ya machafuko yanayojitokeza wakati wa uchaguzi.
I think it was a landmark decision of the Supreme Court of Kenya.
Ulikuwa ni uamuzi mzito lakini wenye tija kwa maslahi ya nchi na wananchi, kisiasa, kiuchumi na kijamii, na ni mfano mzuri wa kuigwa na mahakama zingine za nchi za Afrika. Wasajili wa baadhi ya mahakama akiwemo Bwana Robert Ino wa Mahakama ya Afrika ya Haki za Binadamu na Bwana Yufnals Okubo wa Mahakama ya Jumuiya ya Afrika Mashariki wakazungumzia umuhimu wa kila nchi kuzingatia utawala wa sheria na utoaji wa haki.
Elections, political parties always want to come to power.
Wakati wa uchaguzi unahitaji umakini mkubwa, kwani viongozi wote wa vyama vya siasa wanataka kupata madaraka.
So it is seriously contested.
Kwamba kila sekta yoyote ya nchi iheshimu sheria, maana utakuta usipoheshimu sheria, basi mambo yote mengine yanaweza kudidimia.
Mwaka 2017 Mahakama Kuu nchini Kenya ilifuta matokeo ya uchaguzi baada ya vyama vilivyoshindwa kulalamika kuwa uchaguzi haukuwa huru na haki na kuamua uchaguzi urudiwe, na licha ya vyama vya upinzani kukataa tena kushiriki katika uchaguzi huo, uchaguzi ulifanyika na matokeo yakatangazwa. Kutoka hapa Kampala nchini Uganda, mimi ni Asraji Mvungi, ITV.